Wanted to say that he sacrifices chicken. He sacrifices chicken for the Illuminati, but I said no, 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 no. That is.
Sacrifices. You can give human sacrifices, you can give animal sacrifices, you can give body part sacrifice. So the one who was facilitating my process, the master who was facilitating my process, I wrote down that I wanted to be initiated with animal.
Animal, not human beings.
Yes, not human beings.
So this is the form.
This is the form.
So he was asked, what do you want to be contributing to the community?
Hebu fungua.
As his sacrifices. Chicken sacrifices. He said he wants to be giving animal sacrifices. He doesn't want to give human sacrifices. So he wrote chicken, goats, and camels and cows. That's his. So what's up, what's up, what's up, what's up, what's up? I hope you're feeling good, I hope you're feeling amazing.
Hii sasa, let's say wewe you are a pastor, unataka kuperform miracles.
So
Yaani unataka kuona mtu mpaka shida, umwambie shida zake zote. Hii unavaanga, unaficha, inaingia huko ndani, so haitaonekana.
today we are looking at a difficult story, to say so. We are looking at a story about the Illuminati. The Illuminati. The Illuminati. The Illuminati. The Illuminati. Okay? The Illuminati. The Freemasonry. The Freemasonry. Okay, so personally, I think this is a very sensitive topic. Okay, so it's about the Freemasonry and the Illuminati, okay?
Tupe process ya kutoka. Sasa wewe mwenyewe umeamua ni sawa, nataka kutoka Freemason. Tupe process, ulienda njia gani hadi ukatoka na ulifaulu kutoka?
Unajua process yangu haitakuwa same na ya mtu mwingine. Mimi ndo nilifight kimimi. Juu kuingia ni rahisi kidogo, kutoka ni ngumu kiasi, lakini kutoka iko.
Yeah.
Bora tu umefuata utaratibu ambao unahitajika. Mimi wakati nilianza kuambiwa mambo ya kifamilia kidogo, ndo nikaona hapa hatupelekani sawa. Juu hiyo kitu ingeniuma sana.
Ngoja. Walidemand mtu wa familia wanamtaka?
Nilileta ile tamaa. Si nishakwambia mimi ndo nilianza kupiga pesa ya juu.
Eh.
Na ukipiga pesa ya juu lazima kuna kitu utaitishwa.
Yes.
Nikaamua kutoka.
Yes. Tupe process ya kutoka, kulienda aje hadi ukatoka.
So kutoka unafaa kusign document. Unafaa kuapply kutoka kwa chama. Unaona venye uliapply ukiingia, utaratibu wote ambao uliufuata ili ukaweza kuingia, hivyo hivyo ndio utafuata utaratibu vizuri kwa kutoka. Ukichukua mkondo mbaya wa kutoka, unaweza kuruka hata kichwa ama wakuue. So lazima ukuwe patient. Sie tunasema leo nataka nitoke na inakuwa ni hivyo, hapana. Haiwezi kuwa hivyo. Lazima ukuwe patient. Mupembelezane ili uweze kutoka.
Ile ndio utolewe wanachama, kuna rituals, uchawi uchawi utafanyika na utoke.
Lazima wakutoe ile wanachama. Huwezi sema sasa wameapprove umetoka na ni hivyo. Unajua ukiingia kwa chama kuna some spirits unapewa, powers, kuna nguvu fulani unapewa. Kuna jicho la tatu unawekewa kwa mwili wako.
By the way uliniambia
So lazima watakutoa vitu zao, hata pesa watachukua pesa zako.
ile hizo spirit walikuweka.
So lazima utazikwa. Unaona venye uliingia kwa temple ukatandikwa tandikwa manyundo hivi kidogo kidogo, zile rituals za kufanya initiation. So kutoka pia zinaweza kuwa ni mbaya kidogo kuliko za kuingia. Manake lazima wata make sure wamekuzika. Unazikwanga chini kwa ground. Wanaleta jeneza ya chuma.
So guys, in Kenya right now, there are youth who have devoted their lives to the Illuminati, and they are proclaiming that this is their path to riches. So, and they have discovered that the devil, aka Satan, is really doing good things for them. So personally, I think this is an epidemic, and I believe in God. I have to start and say this. I believe in God, and I know the people who believe in.
Initiation, let's say inatake kama, ilichukua kama around 2 hours.
2 hours.
Hapa tu Nairobi.
Nairobi tu.
Kwa ile temple ya Freemason.
Hiyo tu yenye unajua hiyo.
Hii ya Serena hapa.
Hiyo ya Nyerere Road.
Nyerere Road. Lakini Chief Bernard hatujai muona mtu akiingia hapo.
Hiyo.
Tunasikia kuna barabara ziko chini.
Sasa unajua hapo watu wanaingianga, lakini sasa hujaiona Friday magari zikiwa hapo mingi.
Hawezi waona
Hujai kuja Friday jioni.
Very, very sensitive topic, but to other people, it is not a sensitive topic. To other people, they are saying, okay, you know, this is life, and if life lives and you meet the worst people, will direct you to the worst places. So personally, I believe in God. Huge advocate for God. I don't want to preach, but I'll just say, like, try God. I think God can elevate most of the pain, and Jesus can elevate most of your pain and give you a better perspective. But that is my perspective, okay? So there's some three gentlemen here. Three gentlemen, okay? One left the Illuminati or the Freemasonry. The other one has entered, and the other one is a grand master. A grand master. For my international audience, I will kindly want you to bear with me for this one. I'm told when I introduce some Kenyan content, it might, but that is not the point. Let us listen to the story. Okay, so the first guy says he entered the Illuminati, he got some money, and now he's out. So let's hear his story.
Utaona magari zimepaka hapo kuanzia saa 12:30 hapo.
wanachama.
Utawaona magari. Si ukuje siku moja ukimbie na Valley Road.
Friday na
Ni Friday tu.
Friday
Meeting zote za FM huwa zinafanyika Friday.
na Freemason zote zinafanywa Friday.
Friday.
Friday. Sasa 2 hours umemaliza kwa hiyo hall ya Nyerere, hiyo ya Freemason hall. After hapo then
Sasa si after hapo sasa si unajua maisha ikakuwa sawa.
ikachange instantly.
Sasa unajua sio
Ehe.
maisha unajua sasa okay. Kuna watu wanaelewanga Freemason vibaya. Unaona? But Freemason sio mbaya.
Freemason ni nini? Hebu tuelezee. Unajua watu hawaelewangi hii kitu.
Unajua
So what's up, what's up, what's up? I hope you're feeling good, I hope you're feeling amazing. Your boy over here, MKIDDI Studios, you know how we do it. Kindly like, subscribe, share, follow. So the first guy on the interview, on the show, is saying he got a little bit greedy. Huh? He got a little bit greedy. He wanted the money. Huh? He wanted them dollars. Huh? He wanted them bag. He wanted the bag. So, with the greed that he had, the Illuminati approached the guy and they told him, we want you to sacrifice one of your own. Now. So that is the where the contention came. So he was being given money. Now you see the problem. Upon receiving money, upon receiving millions of the monies, he was boasting online. The way the people get the money. So right now it has come back to bite him, because the guys who are giving him money have come and said they want to cash in. Jackpot. So let us continue and hear the story.
Maisha ambayo yako comfortable.
Imeanguka.
Unaona mimi kila kitu ni Freemason. Unaona hata key ndio hii, hii ni key ya Lexus. Umeona pia key holder ni, umeona mtu na key holder kama hiyo?
Freemason. Freemason, Faith, Hope, Faith, Hope and Charity.
Haya, ona hii ni
Hii ni nini sasa?
Hiyo ni ka
999 fine. Gold clad. Hii ni nini sasa?
So hii iko na kazi yake. Hii ni ya watu wa politician, mapasta. Ring ndio hii.
Ah, imechorwa nini? So hii ni sasa
Ring ingine ndio hii. Very power. Hii sasa ndio yenyewe a very powerful one. Sasa hata naweza command ianze kutoa moshi hapo.
Hii unaweza ongelesha itoe moshi.
Lakini watu wataogopa. Watu wanaweza ogopa bana. Wa kuogopa waseme, hey, unajua unaweza fukuzwa kwenyu tu kwa kuna hiyo chain, kuna hii chain, unaona?
Sasa umesema hii ni ya?
Hii sasa iko very powerful kwa politician yeyote or a pastor. Unaweza tumia hiyo, then unatumia hizi. Hizi ni vifungo, kuna ile shati unachukua, then unaweka hizi, unaona hizi. So unaona zote ni lebo.
Oh.
Tu vifungo unaona unaweka una lock.
Fungo.
Kuna shati watu wanaelewa hiyo kazi, hata mapasta wanaelewa.
Ni kama kifungo ile ya kufunga shati.
Kuna hii. Unaona hata zimejaa mkono bana.
Hii ni gani? Yeah. Na sasa ziko na logo za Freemason.
Si ndio?
Okay, na hii ni ya nini? Ona hii.
Gani?
Hii. This one.
In these guys' voices, how they believe in who they believe in, you see. So I believe we have to give them credit for believing in the devil. Even though that's why Christians are told to believe in God, because you can see these guys have too much devotion. So those are the first 2 minutes.
Kwa ground. Wanaleta jeneza ya chuma.
So for the international audience, he's saying they were buried inside the ground with a metal coffin, okay? And after 3 days, if you can survive 3 days, once you're buried in a metal coffin, and they come after 3 days, and you want to get out of Freemasonry, now they pull you out of the ground, and they see if you're alive. If you're alive, and they give you food for 3 days. I don't know where you're going to for 3 days. So for 3 days you are there. If you survive, now you can get out of Freemasonry. That's according to him. So he has said
Hiyo ni chain. Hiyo hii sasa, let's say wewe you are a pastor, unataka kuperform miracles. Yaani unataka kuona mtu mpaka shida, umwambie shida zake zote. Hii unavaanga, unaficha inaingia huko ndani, so haitaonekana. But hii inamulika, hii unaona hizi zinakaa, inaona shida zako mpaka gani bana.
So hii ni ya powers. Inaona shida zako.
Inaona kila kitu.
Haya. Na hii silver silver hii.
Hiyo ni chain. Hiyo sasa inaitwa magic chain. Hiyo ni ya kukuprotect na pia bado ina empower your business. So umeona hizo vitu zote?
Bro. Hizi mambo zote bro.
Na zote ni genuine. Genuine. Umeona hapo kitu imbo? Unajua nasema ati umeona hapo kitu yenye inaweza kuwa imbo kweli?
Sasa hebu onyeshana hii.
Oh, hii.
Sasa
So umeona hii eh? Ama nionyeshe ndani pia.
na hebu onyeshana ndani.
Juu unafungua na code, unaona ndani ndio hii. Imebeba tools hizi. Hizi ni za Grandmaster kama mimi, hizi navaanga kwa mkono. Sasa hiyo nikiwa official sasa pale kwa temple. Unaona?
So hii ni ya mkono wapi? Azin?
Huku kwa mkono hizi sides.
Unavaa hivi.
Kama Grandmaster eh.
Ukihukumu watu, ukimwambia mwanasiasa fulani sio hukufanya.
Nikienda sasa nikiambia watu about craft, unajua kuna kusoma craft. Nafundisha watu mambo na craft eh. Hapa kila kitu ni lebo, unaona? Unajua watu wanakujanga wana pretend kuwa wanachama wa Freemason. Hawana vitu kama hizi.
Sasa hii ni Bible.
Waambie watoe vitu kama hizo.
So hii ni Bible yao.
Eh?
Hii ni Bible maana.
Hiyo ni ka kitabu iko na maana yake. Jua kila kitu hapa iko na maana yake. Unaona hata hii Mark Rituals unasoma hapo.
Sinasikia mtu
Kuna hii West End.
Kila kitu hapo iko na maana yake.
Mark Ritual.
Information of charity, information of Masonic charity.
Hizi ni Bible za Freemason, eh?
Hizo ni mambo za Freemason. Haya, kuna hii Freemason Explained. Vitu ni mingi bana. Kuna hii hao watu wana pretend kuwa wanachama, watoe hizo vitu tuone. Unajua tumkora tumejaa hapa kwa mtandao bana. Wakuja hata sasa wakuje wakuonyeshe hizo vitu tuone. Unaona bana bro.
Ah, sasa what is this now?
Wakuonyeshe.
Sasa
Hii sasa ni kitabu wewe sasa nikikuja sasa nime nini hii kitabu naandika hapo mambo yangu. Kila kitu ni jicho la tatu.
so hii ni ya Grandmaster hii sasa.
Hiyo ni ya Grandmaster, sio mtu local tu. Mtu local hawezi. Ah, ndio hii by laws. Sisi pia tuko na sheria. Hii ndio hii ilikuwa ya hii ni ya open. Unajua tumetimiza 100 years hapa Kenya, so tuko na 100 years. So hiyo ilikuwa about venye tunafanya si opening and close, si ndio hiyo?
At closing him. Si nini prayers.
Sasa tulikuwa na meeting hapo.
Hebu nisome. At the opening him ni nisome.
Soma tu.
Hail, eternal, by whose aid all created things were made. Heaven and earth, the vast design, hear us, architect divine. Ah, si ni mambo ya Solomon hii?
Kuna hii si ni King Solomon, si Freemason. Okay, unajua kuna Hiram, unajua Hiram?
Yeah, Hiram. Ule mwenye alidesign ndani ya temple.
Ya King David na King Solomon.
Yeah. Okay. May our work begun in thee ever blessed with order be and maybe ama nikisoma naweza ingia ndani kama sijajua.
Usiingie, huwezi ingia.
And may we when laborers cease, but in harmony and peace, by the glorious majesty, and by trust we place in thee, and by badge and mystic sign, hear us, architect. Hear us. The architect of this world is, according to you, ni Satan.
Si ndio, sisi ndio wajenzi wa dunia. That's why unaonanga Freemasonry.
Mason, eh?
Mason ni kujenga.
Oh, Mason.
Sisi ndio wajenzi wa hii dunia.
Oh. Okay. Right.
Kuna hii unaona vitabu ni mingi na hizi si unaona?
Mkono yako imeanza kushake, imeanza kushake.
Haya, kuna
Kama kuna shida.
haya, kuna hii information of the guidance members of the craft.
Western Rituals Craft.
Ndio hii. Na kuna hii kuna hii.
Sasa hii ni Bible sasa ama what is this?
Hiyo sio Bible. Bible, I think next tukifanya interview nitakuja na Bible. Alafu kuna hizi ni gloves. Sasa hapa niko na kiingia temple niko fiti sasa bro.
Gloves pia iko na logo.
Si ndio? Kila kitu ni logo. Huwezi EG, respect G.
Ah,
Unaona EG by the way, Google iko owned na Freemasonry. Na si kila mtu anatumia Google. Hata wewe leo asubuhi niko sure umetumia Google.
Lakini shetani ni mjanja, eh?
Leo asubuhi umetumia Google. Sisi ndio watawala wa dunia bana.
The history of Freemason. Eh.
Zimejaa, weka hapa ndio zisikuchoshe. Tapanga baadaye hapa.
Ati ini laws, eh?
Hizo ni bylaws. Hizo ni laws za.
Motion, expenditure, election. Na hapo ndani kwa Freemason hiyo mkiwa mnaabudu. Mnakula nini?
Nini?
Lunch nani analeta lunch? Mnapika huko ndani?
Si food zinapikwa hapo kama kuna sherehe. Si juzi hujaona nimeposti nikiwa kulikuwa na sherehe nikisema kuna sherehe kwa temple ya 100 years hapa in Kenya. Unajua Freemason ilikuja 1926. Sasa saa hii 2026 tumefikisha 100 years.
100 years. 100 years.
100 years hapa tukiwa hapa Kenya. Taweka nitapanga baadaye tukimaliza interview.
Sasa.
I wanted to say that he sacrifices chicken. He sacrifices chicken for the Illuminati, but I said no, a lot of things in the past. So yeah, that's him.
So let's get into the other victim.
Hii Nairobi.
Yes.
Ukaijaza.
Pole pole. Facilitating my process, the master sacrifices. You can give human sacrifices, you can give animal sacrifices, you can give body part sacrifice. So the one who's facilitating my process, the master who was facilitating my process, I wrote down that I wanted to be initiated with animal.
Animal, not human beings.
Yes, not human being.
So this is the form.
This is the form.
Hebu fungua.
I wanted to say that he sacrifices chicken. He sacrifices chicken for the Illuminati, but I said no, that is not correct. They said, so he's saying he sacrifices. He was asked YouTube, kindly don't demonetize. He said, yeah, they offer human sacrifices. They offer human sacrifices. Even I'm tremoring saying these things. Man, these things are absurd. So, and apparently, he's so confident and he's saying these things. So let's continue to hear this absurdity. Man, these things even can't make your local news station. These things are hot.
Sacrifices. You can give human sacrifices, you can give animal sacrifices, you can give body part sacrifice. So the one who was facilitating my process, the master who was facilitating my process, I wrote down that I wanted to be initiated with animal.
Animal, not human beings.
Yes, not human beings.
So this is the form.
This is the form.
Hebu fungua.
So the interviewer is asking the interviewee, ulichoka na shetani, meaning, are you tired of the devil, you know? Okay, he's asking the interviewee, are there some people who resigned from Illuminati, Freemasonry? So that means they were tired of the devil. So, because this guy has a list for writing, for ticking what you want in the Illuminati. He's saying he wrote chicken sacrifices, the part for, he was asked, what do you want to be contributing to the community, you know? So he said he wants to be giving animal sacrifices, so that he does not want to give human sacrifices. So he wrote chicken, goats, and camels. And cows. So that's his
Thing in this world beautiful. It is us.
Wachana na Billionaire Ogola bwana.
Yeah.
Sasa no, hebu turudi ile siku sasa umepewa hii barua hapo main, you see the main hii ya Nairobi.
Yes. Yeah, that's the headquarters.
So ulipewa na wapi? Uliingia hapo?
You can't access it if you're not a member.
Nani alikuletea? Nani alikuletea?
So I
that's his sacrifices. Hey manze. So if you stay on God's side, I believe they're not a lot of these things. But anyway, you decide what you want, you know. Let's continue to hear the story.
have a friend in the government. I won't just be specific about his name.
Who is in Freemason?
Yeah, he's a Freemason. So
Freemason wanaabudu shetani.
kabisa.
But shetani anawatesa.
You know, we have so many cults. Kuna Illuminati, kuna Freemasons, kuna devil worshippings. There are a lot of these cults.
Different ya Freemason na Illuminati ni gani?
Yes, now this is how it happens. Illuminati, you're under mandate, you're under conditions and stiff rules. You don't do anything unless you are told or channeled to do it.
With Illuminati, hata kama unataka kukula, lazima ukubali unaweza kula hiyo chakula. Aya, Freemason ni ile, Illuminati ni ile yenyewe. I'm still talking about Illuminati. Illuminati ni ile yenyewe unaambiwa, unapewa assignments. Wewe tunataka kutoke hapa, kuna crusade inafanyika pale. Enda ufanye pastor akihubiri, unaona? Hiyo ni Illuminati. You are being given assignments. You work for devil and devil alone, or any activity that is related to the kingdom. That's Illuminati.
Au unasema sheria za Illuminati bado iko strong, eh?
Iko strong. Like you work to the kingdom and kingdom alone.
Alone.
Yeah. But with Freemasons, from the, yeah, from the, yeah.
Still working for Satan, but see stuff.
Hivyo, so from the Freemasons hivyo, sisi ni watu tunawekwa huru. If you check haka ka campus, that side.
Sasa hii ni ya? Hii hebu nione. Unaweza toa?
Yeah, naweza kutolea uone.
Hey, so he's saying once you work for Illuminati, you cannot work for the devil. But if you work for Satan, you cannot for Satan alone. Hey, Joe, they have departments. My guy, oh, they even have a reception. Huh?
Imechorwa ile kitu ya Freemason, eh?
Yeah. Unaona sasa the campus, this campus means building. Ni watu wa ujenzi.
Okay. Ujenzi.
So sisi tunajenga, ukiangalia like where the people control the government, economy, agriculture, infrastructure, everything. I was knocking doors of politicians. Kija nisaidie hivi because I was, by the time nilikuwa nataka kuingia Freemason, I was also interested in KUSA politics, KUCO politics.
Okay.
So nilikuwa naenda kwa ofisi wa wanasiasa na waomba pesa hivi hivi. So this one politician mwenye aliniambia, "Ogola, tunaona you have the spirit, the juhudi is inside you to lead. But siasa hii siasa huwezi fanya hivi na akili zako."
The people who control the government, economy, infrastructure. So that's the belief they have. So in his statements, he's saying the Freemason built State House, they built the State House of Nairobi, they built the KCB Bank of Nairobi, they built All Saints Cathedral. So in his eyes, the company or the chama is how do you say, is valid. So for him, Freemason has given him a life. So me personally, I think God uses people to show people the way things are. You see, so he might be there to show us the way things are. So God knows how to deal with him. It is not a matter of us to judge him. I think that's judging him, you have lost the plot, because he has already chosen his path. You cannot stop him from what he wants to do. If he wants to do that, he will do it. Kindly like, subscribe, share, follow. Tell me what you think in the comments. I truly do appreciate your boy over here on MKIDDI Studios. If you're watching this in the YouTube shorts, I'll post this clip in the YouTube shorts. Kindly go and watch this in the YouTube long form. I truly do appreciate your boy over here on MKIDDI Studios.
So brotherhood is the whole world.
This world is controlled by Freemasons generally.
According to him, he has a friend in the government. A government. And this friend in the government told him to go and go to Freemasonry. He will get sponsorship to get his money for campaigns in the university. So you parents, when you're at home, you need to understand that your children in the university, you can see people pouring in money. Literally, this guy has gone to the Illuminati to fund his campaign so that he becomes president of the university. Do you understand what I'm saying?
That's why even for you to be a president, In a country, you must be a Freemason.
So that is the second culprit of the day. He's saying his friend in the government told him to join the Illuminati, and he joined the Freemasonry to get the money. Now he is okay. Okay, now we want to look at the third victim of the day. He's saying his name is Bernard Wesonga Ochieng.
Bwana. Songa bwana.
Nyumbani wapi? Nyumbani ni Western. But, nini pale Butula Busia.
His name is saying his home is in the western province of Busia.
Ukiangalia hii Nairobi peke yake, let me now wacha nikufungulie macho kidogo. I want to go deep about this. Ukiangalia the State House, where the people who built it, the parliaments, all these major buildings. See, I told you before, where the people control the infrastructure, government, everything. So
So apparently there's a chapel in Nyerere Road in Nairobi. Apparently, he's saying there's a temple in Nairobi for Freemasonry. Pastor, why am I talking about this story? If you want to join, they're not hiding. Literally, they're not hiding. So if you want to join, fuck. So if you want to join, you can go join. But if you don't want to, if you think this is something you can, a story you can learn from, yeah, I think this is a story you can learn from. Don't go join. Don't.
kama what am I talking about?
Kuwa approve England alafu unaenda Mombasa initiation.
So kitu inafanyika nini? No, kuna kitu umeniuliza about vile tuko wengi. So ndio nilikuwa nasema tuko wengi sana.
Yeah.
So he's saying, hey Joe, if you listen to me, you'll get so much tea. So he's saying if you want to, I'm giving the wrong information on this channel. He's saying they meet at Friday. I'm not even supposed to say this. They meet at Friday. And for him, can you see the conviction? This, like, even they have a timetable, man. So, yeah, this life you have to choose who you want to listen to, because
For example, if you want to be a president of a country, you must be a Freemason. Unaona? Kwa sababu you can't rule a kingdom that you are not a member of. So hiyo nimekuchanua tu vile.
So siwezi kuwa leader kama sijaingia Freemason.
Not all leaders. Not all leaders.
Not all leaders.
Not all leaders, but the toppest in the society must be a Freemasons. Most of them wako hapo wamejua, wengine bado hawajajua. Unaona? Wacha nifanue kidogo.
so your boy Bernard, he is really into the thing. And first of all, I do not judge. You see, so if he may believe this is the path to riches and wealth, well and good for him. The other guy said he left. The other guy said he's now inside fully. Now this other guy is now a grandmaster mason, level 33. Hey, hey, brother, you will climb all those ladders. And so I believe this is personally, this is their opinion, and they have every right to pursue what they want. But you, if you want to join, I believe if you want to spoil your life, you have every right to. But if you don't want to, you're not supposed to. That's what I think. That's what I believe. But anyway, you tell me what you think in the comments. I'll try to give a little bit of depth into this story. So yeah, tell me what you think in the comments. I truly do appreciate your boy over here, MKIDDI Studios. Thanks.
Lakini ni kubwa na unapewa chakula ya kukusustain kama 3 days. Siku 3 wakikuja kufukua wapate bado uko hai, umekuwa free kutoka.
Na ukikufa?
Ukikufa si ni hivyo, umeenda hivyo.
Hello everyone, hope you are doing good. My name is Amos na kama it's your first time to come across this channel, kindly consider subscribing, na kama ni returning subscriber tuendelee hivyo hivyo. We are at 24K subscribers to shoot hii video, so ukiona huja subscribe, kindly consider subscribing na hautakuwa unapitwa na video zetu kwa tuna post. Asanteni sana kwa kusupport hii channel through liking, subscribing and commenting. So ukiona hii video interact nayo, like, comment ndio uweze kuwa suggested kwa watu wengi. Na leo tuko na Brother Moses, si mgeni kwa hii channel, amekuja mara moja, mbili, tatu, nne hapo. Amekuwa akituletea historia yake ya maisha, vile alijoin Freemason na maisha yake kwa Freemason, na alinitafuta akaniambia ni kama mambo imechemuka, ameamua kutoka kwa Freemason akuje upande ingine ambaye sijui ni upande gani, lakini wacha ni muintroduce aweze kujiintroduce na atuelezee story yake inakuwa ni aje, si ndio Brother Moses?
Yes.
Ni aje, ni aje?
Niko poa.
Karibu sana kwa Mweke TV tena.
Ni siku nyingi by the way, ni siku mingi.
Ai, umepotelea sana hii channel.
Shughuli ndo zimekuwa mop na siku mingi sijakuwa Kenya by the way, na sijai kwambia.
Yeah.
Nakumbuka mwisho ukini text pale WhatsApp nikakwambia siko Kenya.
Yeah.
So tangu ile siku ndo umehold on, hujai reply nini na nini, lakini I'm back.
Yeah.
Yeah. Nilienda shughuli fulani hivi kutafuta tafuta maisha. Unajua mwanaume lazima ujitume pande zote zile.
Yeah.
Ukisikia mahali harufu ya misosi, pesa zipo, unaziendea. Haijalishi unapanda ndege, unapanda meli, unapanda fisi, unapanda gari ama pikipiki.
Yeah.
Lakini ukisikia kuna mahali pesa zinanukia, fuata hiyo barabara.
Yeah.
Yes.
Ndio ulikuwa umetupotelea, alafu ukaniambia unataka kutoka kwa chama. Kwani kulienda aje?
Si eti nilikuwa nataka, ni kutoka nilitoka.
Yeah. Kabla utoke, hii Freemason umekaa miaka ngapi? Tuelezee story yako kidogo tu briefly about maisha yako kwa Freemason na vitu kama hizo kabla tufikie kutoka kwako.
Kwenye hii chama nimekaa like 2 years.
Yeah.
Nimekaa pale miaka 2 ya mafanikio. Mtu asiye kudanganya ati hakuna mafanikio, yapo kwa chama ya Freemason. Lakini kuna point inafika, the more pesa zinaingia ama the more unatajirika, unapata kuna vitu zinaongezeka. Kuna kitu naambiwa fanya hiki. Juu ushakuwa mwenye pesa mingi, si unaelewa? So wanaona like wakikwambia ufanye kitu fulani utafanya. So mimi kuna vitu nimekuwa nikiambiwa nafanya, pesa zinaongezeka.
Yeah.
Na pata utajiri mkubwa sana, unaelewa? So ikafika point nikaona imekuwa too much. Unajua hautakuwa unavumilia kupoteza, ama kimimi niseme kimimi, sikufurahia kupoteza maisha ya rafiki yangu nini na nini sababu ya pesa. So vitu kama hivyo ndo zilinifanya nikaamua it's good nitoke.
Utoe kwa chama.
Yeah.
Kwani mlikuwa mnatoa kafara ya watu?
Walifika point wakaanza kusema hivyo, unaangalia rafiki vitu kama hivyo. Juu ushakuwa mwenye pesa mingi, so wanaona chochote watakwambia utakifanya, ambapo wewe ndo unafaa uchague mwenyewe. Unajua ukishaingia kwa chama, sheria zinakuanga pale zaidi ya mbili. Unaweza kuchukua sheria ya kufanya kafara za wanyama, ambapo hizi kafara za wanyama zinaletanga ile mvuto ama pesa kiasi. Unaweza kuamua ukafanye kafara za marafiki nini na nini. Ukifanya kafara ya mtu unaifanya kwa hiari yako, sio hiari ya chama. Unanielewa mpaka hapo?
Yes.
Pesa zinakuwa juu kuliko huyo anafanya kafara za wanyama.
Oh.
Unaweza kuamua ukafanye kafara ya mtoto wako, bibi yako, mama yako, brother yako, mtu wa familia, lakini unaifanya kwa hiari yako, si eti ni chama inakuambia tunataka ndugu yako. Hapana, wewe mwenyewe ndo unaangalia, unasema ni sehemu gani ambayo iko na pesa mingi. So kama unaamua kupoteza mtu wa familia yako ndo upate mihera mingi, basi ni sawa.
Lakini unaifanya kwa hiari yako.
Mm. Sasa aya, acha nikuulize swali.
Unanielewa mpaka hapo?
Ukitoa wanyama na ukitoa mtu, tuanze na wanyama. Ukitoa mnyama kama sacrifice, utapata pesa ngapi?
Pesa sipo, na unajua kafara ya mbuzi ni tofauti na kafara ya ng'ombe.
Mm.
Pesa ni tofauti. So unapata watu wanafanya kafara kama za ng'ombe, juu inafaa ifanywe kwa monthly, kila mwezi inafaa ifanyike. Unapata like almost 1.2
Million baada ya kutoa ng'ombe kafara.
ng'ombe kafara.
Yeah.
Hiyo ni monthly. Ukiangusha kafara kuna hiyo bonus unapatiwa. Mbuzi unafaa uchezee kitu kama up to 600,000.
Mm.
Ukiingia kwa mtu kama rafiki, hapo zungumzia mita kama 10.
Mm-hmm.
10 million.
Bonus na kuna ile pesa unalipwa mwisho wa mwezi.
Kuna hiyo ni kando na hii. Na ikifika point unaangusha mtu kama wa familia sasa. Hapo unafaa uzungumzie kama 20 plus milioni 20 kila mwezi.
Ukitoa mtu kafara kwa Freemason unapewa milioni 20 wa familia.
Mtu wa familia unapewa 20 mita. Na huwezi kuwa unatoa mtu wa familia kafara kila mwezi, si wataisha?
Eh.
Unaelewa? So kuna wale unapata watu sijui ni waite wajinga, mtu anaamua kuangusha mtu wa familia.
Mm.
Anapata milioni 20, anaanza kupigia biashara yake. So kutoka hapo anaanza kufanya marafiki. Na nielewa sasa?
Mm.
Inaendanga hivyo. Lakini ni wewe ama ni mimi nachagua.
Eh. Kwa hivyo ni kwa hiari yako.
Ni kwa hiari yako.
Inaweza fikia mahali wa demand mtu wa nyumbani.
Chama
Eh.
iki.
You need these powers of Freemasons because you are the people, because you are the people doing these stuffs.
You need more energy.
Unaona? So hapo ndio yeye ndiye alinipea. I don't know how he facilitated about my form. Ikatolewa, nikapewa, nikajaza. You can't yeah, nikaenda nikapatana huyo mtu in persons.
Uliambiwa pick mahali fulani.
Huwezi ingia Freemasons kwa hii mambo ya sijui online, sijui simu, sijui nini.
Kwa lazima uchukuliwe na msee uko ndani.
Lazima upatane na mtu mwenye ako already there.
Okay.
Yes.
Now ukachukua hii ukajaza. Now ukaambiwa sasa place yako mahali ya initiation ni Mombasa.
Yeah.
So hiyo day ukaenda Mombasa.
No, this is how it happened. Nili signed the form in Nairobi. Then after signing the form, it is presented to the floor of the temple for presentation. Lazima ufanyiwe vetting. Hii si kitu unaweza ingia eti girlfriend amesema huna pesa.
Okay.
You must have that agenda or project. Ukiingia Freemason tunakuweka in categories. Kuna wale wanasiasa wa group yao. Hata nyumba ukipewa unapata mmewekwa pamoja.
Yeah, pamoja.
Kuna wale mapastors, prophets, kuna wale wana biashara.
Wote wako huko.
Oh, chama imebeba watu wengi. Kuna wale sasa wasanii. Unaona? So lazima kuwe na ile project. You must present to the kingdom that this is what I want, you give me this. So hiyo ndio kitu inakuwa
Okay.
yeah, yes, kitu kama hiyo.
Okay. Ukaenda Mombasa.
So form ikapelekwa kwa temple ya Nairobi.
Wakakuwa approve.
Ikasomwa. Unaona? There must be seconders and some masters and lords that are gonna carry out your activity. So after ilisomwa, I was approved. Approval inatoka England. England is our everything. Hii si kitu naingia Kenya peke yake ama Afrika. Unaona kwa watu wote wa Freemasons worldwide, you get that worldwide reflection. Tuseme mimi ni number 10. Unataka kuingia, unakuwa number 11 kwa watu wote kwa hiyo kikundi dunia mzima.
Dunia. So win number?
So I don't want to talk about that. But tuko wengi sana.
Pia kuna mambo ya chama.
Kwa majina yako unaitwa?
Bernard Wesonga Ochieng.
Wesonga bwana, Wesonga bwana. Nyumbani wapi?
Nyumbani ni Western.
Western.
Nini pale Butula Busia.
Ukiongelea briefly life yako ukiwa mdogo ilikuwaje?
Hey, life nikiwa mdogo bana ilikuwa ngumu sana. Unajua kama mimi ni mtu, mimi ni yatima, sijazaliwa na wazazi. Sasa life kidogo imekuwa na changamoto nikiwa mdogo.
Okay. Umelelewa wapi? Nairobi ama Butula huko?
Butula, mi nimezaliwa Butula.
Butula ni Busia.
Iko Busia. Huko ndio home. So unajua last after my mom kupass the year 2002 mwezi wa 8, In that time nilikuwa na kitu 8 years hapo.
Ulikuwa na 8 years.
Nilikuwa na 8 years.
Na ulikuwa class?
Huh? By that time nilikuwa class 4.
So ukaendelea na shule?
Niliendelea na shule.
Ukamalizia?
Shule nilikuja nikamaliza 8 vizuri, nikajoin form 1. Unajua mi ni mtu nimejisomesha, mi nimejilea kuanzia, si nimekuambia after my mom kupass, so life ikawa difficult hapo. So ikabidi nikajaribu kuishi na watu, ikakuwa ngumu. Sasa in the year 2005 nikarudi home kwetu sasa, nikaanza ile sasa, unajua huko kuna soko, so unaenda kwa soko, unauza hizi kulikuwa na paper bags, makaratasi, sometimes unatoa betri za Tiger Uganda unauza kidogo kidogo, nikiexpand nikaanza kuuza saa pia, unakuja unaongeza, unalimia watu, unapiga mabricks, hiyo ile tu hustle ya ushago.
Yeah, ile hustle.
So hiyo ndio ilikuwa inanilipia even shule hata primary. Even walimu walikuwa wanajua siku ya soko ilikuanga Tuesday na Thursday, sikuwa narudi shule saa 8.
Ni biashara, hiyo ni siku ya biashara.
Hiyo siku ya biz lazima nijitafutie bana.
Ah.
So mi naweza sema mi ni mtu nimejilea.
Umejilea. So ukiangalia hiyo life yako, hiyo hustle umesema, hiyo business yako umepiga nini nini. Ni Mungu alikusaidia hadi hapo?
Oh, by that time imani yangu ilikuwa kwa Ukristo.
Ilikuwa Ukristo.
By that time nilikuwa Mkristo bado.
But ukiangalia hapo business ilikuwa sawa. Then ukakuja wapi ukasema hapa hivi ni kama hii imani haifanyi?
Okay. Unajua sasa business nilikuwa ni na hustle na struggle. Unajua ile life.
Relationship yenu na bahari ni nini? Juu mimi nakuonaga tu ukiwa kwa beach, most satanic thing iko kwa beach.
Unajua bahari kuna ibada ya maji. Kuna ibada ya maji kwa sababu sasa tuseme kama Indian Ocean ni maji ambayo iko na history yake. So na ni maji pia ambayo iko blessed. So ukifika hapo kuna ibada ya maji ambayo siwezi kueleza deep about it kwa sababu hujakuwa mwanachama, unless ukuje nikupeleke wewe pia uexperience matunda ya
Sasa nikishalipa hiyo registration, process ni gani? Registration process.
Ukishalipa hiyo registration, si sasa napeleka form kwa temple na hiyo registration yako unavotiwa in 36,666.
Umesema pesa ngapi? 36,000.
Ukishavotiwa in, inaskaniwa inatumwa England ambayo ni headquarter.
Okay.
Lazima wajue kuna mwanachama mpya anaingia. Alafu sasa England watatuma initiation secret serial code number kwa lodge ambayo nimekufanyia registration. Then from there sasa utakuwa able kukuja sasa kufanyiwa initiation. Sasa nakubukia initiation appointment. Ndio maana unaonanga to be one ask one. So the same me mwenye nimekufanyia registration, bado ni mimi nitakupeleka kwa temple for initiation.
Okay. So okay, so inataka how long hiyo process yote inataka how long?
Process ina take like 2 hours.
Oh, si longer days.
Si longer. Ni 2 hours.
Ah.
Si ni ile tu kukuapisha, kukutoa kwa hii maisha, wakuweke kwa maisha ya Freemason family. Unaona?
Kuna wengine ulipanga registration alafu on the process wanaona process inakuwa ngumu nini nini nini, wanaachana nayo.
Sasa unajua that's why huwa nasema ndio ukuje umake decision ya kujiunga, lazima ukuwe umeamua kabisa, like ume made a permanent decision yenye hakuna ku return back. Kwa sababu once ukisha, unless ukatae kama bado hujaingia initiation, but once umeingia initiation umeshaapishwa kuwa mwanachama wa Freemasonry, the only kitu yenye itakutoa hapo ni kifo, ile siku utakufa.
Oh.
Lakini kuna rules zenye huwa wana suspend mwanachama. Unakuwa tu a member but haujatoka, but unaweza suspendiwa kulingana na ile makosa labda. Unajua kila mahali kuna sheria.
Mtu Makosa kama gani mtu amefanya?
Hiyo sasa unajua ni mambo, hizo ni sheria sasa za Freemason, siwezi zitaja. Unajua kwa Freemasonry sio siri kwa mwanachama wa Freemason, but ndani ya Freemason kuna siri. Sasa unajua siwezi kuja kuambia sheria ni hii na hii na hii na hii na wewe hujakuwa mwanachama, but ukiingia kuna sheria zenye ukivunja, kila sheria iko na adhabu yake.
Wewe unaipenda ukiwa uko ndani ama unatamani pia kurudi?
Hey bro, napenda sana. Hey, bana siwezi toka.
Eh?
Kwani nirudi tena? Ah, siwezi toka bro.
Eh?
Ile maisha nilikuwa naishi ile tena nirudi nihangaike ati mimi niende nilimie watu bana. Mikono zangu zilikuwa zimeraza. Eh?
Mm.
Ah, siwezi toka. Hata hakuna mtu ameingia akatamani kutoka. Huwezi toka. Huku ni heaven.
How many makeup?
Freemason wana print wenyewe, wana print hizo pesa. Zinaprintiwa na UN. Sawa? Mashini za UN ndo zina print pesa
Yes.
za chama na ni original pesa, pesa tu kama ya kawaida. So unapata, unajua Freemason bado ndio serikali, ndio government ya Kenya. So ukiona pande ile wana print pesa, hakuna kitu serikali itafanyia, bado hao ndo wanaongoza serikali.
Hata dola ya USA inakuwa imewekwa ile nini ya Freemason, jicho.
Yes, hao ndo wana print pesa. Hata mapesa mingi za hapa Kenya, Freemason members ndo wana print. Wako na offices hapa Nairobi ambazo zina print hizo pesa.
Pesa.
So ukiingia pale,
Specifically za wanachama ama za Kenya mzima?
pesa ni zinaprintiwa na ni za Kenya mzima. So wewe kama umeingia ni umemba, lazima ufurahishwe, manake hawalipii kununua pesa. Unajua, tuseme nitaiweka aje ndio uweze kuelewa. Mimi ndo natengeneza pesa. Sawa? Hakuna kitu nalipa ndo nitengeneze pesa.
Oh. Kwa hivyo hata ukitaka kutengeneza milioni 1 saizi unatengeneza.
Natengeneza, unaelewa? So ili nifurahishe watu waje kwa chama ama niwapendeze, niwapembeleze, lazima ile pesa wapembelezwe nayo. Juu weak point ya mwanadamu ni pesa. Watu wengi hata wamesahau Mungu. Sikudanganyi.
Juu ya pesa.
Saizi, naona saizi namba nyingi ya watu hawamtegemei Mungu, kusema tu kweli. Hawamtegemei Mungu kabisa. Kuna watu hapa nje wanapiga tu hesabu ni vipi atapata hela. Either aibe, aingie wapi, aingie devil worshiping, aingie Freemason, aende wapi. Yaani unapata akili yake inapiga pesa, lakini akili yake haifikirii Mungu hata dakika moja. Hapo ndo watu wengi wanakosea. Sheria ya kwanza kuingia kwa chama, lazima uwe unamwamini Mungu, kitu ya kwanza, Supreme Creator, Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi.
Yes.
Kabla uje kuamini ama kuabudu hawa miungu wengine, lazima kwanza yule wa juu umtolee kofia.
Yes.
Hiyo ni sheria ya kwanza kabisa kuingia kwa chama.
Kwa hivyo hata ukiwa Freemason unaweza enda kanisani.
Na sisi kanisa mingi wao ndo wamejaa ndani. Hata kanisa mingi zimejengwa na Freemason. Mpaka zimewekwa ma pyramid. Zimewekwa ma signs za Freemason. Na si watu wanaenda pale. So unapata watu wengine wanasindikisha wengine kuishi. Mnaenda kanisani, namba nyingi ya watu wametajirika. Lakini kuna ile namba kidogo ya watu ambao wako maskini. Hawataki kufungua akili aulize jirani yake, vipi wewe ulipata pesa? Ulitoka kwa shida kwa njia gani? Yaani kuna watu wengine wako vichwa ngumu, mtu anataka tu a succeed na akili yake. You'll never succeed na hiyo akili yako. Lazima ufanya combination ya akili za watu wengine wengi. Utafute watu wajinga, utafute werevu, hizo akili combine zote ideas nini na nini, hivyo ndo utatajirika. Unanielewa mpaka hapo?
Na kuelewa. So mnalipangwa pesa ngapi kwa Freemason kila mwisho wa mwezi?
Nishakwambia ni pesa inatoshana na ya gavana wa Kenya. Tuseme 1.2 1.3 million.
Yes.